Bwana moja kati ya ma CEO ambao wamekuwa wakiheshimika sana, lakini pia wamekuwa na maonyo mazito sana, lakini na maono mazito sana, basi ni kutokana na huyu Barbara. Yes, ambapo tunaona siku zote amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni ma CEO wakubwa wa timu kubwa hapa nchini, ambapo tunazungumzia Simba Sporting Club. Mwanadada huyu hapa kuna kitu ambacho ameweza kuongea dakika chache tu zilizopita, na hii yote kabla hatujaona alichoongea dakika chache zilizopita, tuangalie wakati kocha Didier akiwa amekaribishwa Simba aliweza kuongea kitu gani. Barbara aliweza kusema kwamba welcome to Simba kocha Didier, tuna matarajio makubwa sana kutoka kwako. Malengo yetu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu, kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kutetea kombe la FA. Naamini utahakikisha wana Simba tujivunie na kutembea vifua mbele, nguvu moja. Hivyo ndivyo ambavyo alivyo sema Barbara. Lakini pia baada ya kusema hivyo, pindi tu ambapo kocha huyo hapa aliweza kuingia, lakini leo pia aliweza kuandika kitu hiki hapa na kuweza kusema kwamba tumefanikisha malengo yetu yote msimu huu, VPL, kombe la FA, lakini pia na kusema robo finali tumevuka malengo ya kuvuka hatua ya makundi. Na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kusema Barbara. So unaweza kuona the way ambavyo Barbara amekuwa akitizama Simba na akimwangalia kocha yule pale ambaye wamekuwa akiwa kwa karibu, amekuwa akiona kitu fulani hivi, na kitu hicho hapo kimekuwa kijieleza sana. Na Barbara amekuwa mmoja kati ya warembo ama wahamasishaji wa Simba na wamekuwa wakiipa mafanikio makubwa Simba, na kitu hicho hapo kimekuwa kionekana day after day. Na Simba ni moja kati ya timu ambazo haitakiwi kubezwa kabisa kwa sasa hivi, kwa sababu kila kitu kimekuwa kionekana wazi kabisa, na Simba imekuwa ikionekana ikiwa na uongozi thabiti, na ndio maana kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Simba kimekuwa kikitokea katika positive way. Na kitu hicho hapo bwana kimekuwa kikifanya Simba kwa sasa hivi ionekane ni moja ya timu ambazo ni kubwa, lakini pia moja ya timu ambazo zina ushawishi mkubwa sana, na kila mtu kwa sasa hivi amekuwa akitizama Simba kwa jicho la tatu kutokana na vile ambavyo limekuwa likitetea makombe mbalimbali. Umeona hapo the way ambavyo imeweza kunyakua VPL ambapo ni ligi kuu, lakini pia AFSC kombe la FA pia, lakini pia kuweza kufika zaidi ya robo finali katika ligi ya mabingwa Afrika. So unaweza kuona it's not a small thing. So una maoni gani kutokana na kile kitu? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update.